Ebana, siku ya leo haijawa siku nzuri sana kwa Zari na mashabiki pamoja na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimfuatilia Zari kuanzia 2016. Leo hii wanasema kwa mara ya kwanza kabisa wanajivua ushabiki kwa Zari the Boss Lady kwa sababu hawawezi kumshabikia mtu ambaye anafanya vitendo kama hivi hapa ambavyo Zari amefanya kupitia hii hapa video ambayo hadi sasa hivi ni moja kati ya video ambazo zinaongelewa sana kupitia mtandao wa Instagram. Unajua watu wengi wanasema kwamba pale mtu ambapo atafanya jambo zuri itabidi umsifie, lakini pale mtu ambapo anafanya jambo baya moja kwa moja itabidi umwambie ukweli kwamba hapa umekosea na vitu kama hivyo. Sasa Zari ni mtu ambaye mara nyingi sana huwa anapendelea kuonesha maisha yake ya nyumbani, anaonesha kuanzia asubuhi hadi jioni na vitu kama hivyo. Ni tofauti kabisa na wanawake wengine. Kwa mfano Hamisa ni mara chache sana kukutana na video mbalimbali ambazo Hamisa anawaonesha watoto wake kupitia Snapchat au Instagram. Lakini kwa Zari hili ni jambo la kawaida kabisa, na pia Tanasha Donna pia ni ngumu sana kumkuta Tanasha amemposti mtoto wake kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini kwa Zari ni jambo la kawaida kabisa kwamba kuanzia Jumatatu hadi Jumapili utakutana tu na picha mbalimbali na video mbalimbali za Tiffah pamoja na Nillan. Sasa bwana, kuna hii hapa video, na hii video ndio video ambayo imemsababishia Zari msala mkubwa sana kupitia Instagram siku ya leo. Video hii inamuonesha Tiffah akiwa na Zari na wanapiga story vizuri tu kama mama na mtoto wake na vitu kama hivyo. Lakini kama ambavyo unajua historia ya Zari, Zari ni mtu ambaye amebadilisha wanaume wengi sana hadi sasa hivi, kuanzia alipoanza na Ivan, amekuja na Diamond Platnumz, na baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz pale Zari alibadilisha wanaume kama watano kama sio sita hadi sasa hivi, na sasa hivi yuko na Shakibu. Hivyo ni mtu ambaye anajulikana kabisa kwamba amebadilisha wanaume wengi sana, na vitendo ambavyo anafanya na hawa wanaume na kitendo ambacho Zari amekifanya siku ya leo kupitia Instagram, watu wengi wanasema hili jambo Zari itabidi ajifikirie vizuri kabisa. Ebana, Zari kuna jambo ambalo amelifanya na jambo hili kila mmoja ameshangazwa nalo. Hii video inamuonesha Zari akiwa anamkisi Tiffah, na mbaya zaidi anamkisi mdomoni Tiffah. Unajua si kawaida kwa mama mtu mzima kumkisi mtoto wake mdomoni. Inakuwa ni kawaida kumkisi shavuni na vitu kama hivyo, lakini amemkisi mdomoni kwa mara ya kwanza, lakini pia akarudia tena akamkisi mdomoni kwa mara ya pili. Na watu wengi wanasema hili ni jambo kwa sisi tunaweza tukaona ni jambo la kawaida kabisa, lakini hatujajua hili jambo linamjengea nini mtoto wake. Kwa Tiffah anajengewa nini na tabia hizi za mama yake kumkisi mdomoni. Unajua Tiffah bado ni mdogo, na unajua kwa sasa hivi tupo katika kipindi kibaya sana cha utandawazi na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo hawa watoto wanaviona mtandaoni na vitu kama hivyo. Pengine anaweza kuona kwamba kumkisi mwanamke ni jambo la kawaida kabisa mdomoni. Sasa watu wengi wanasema hili ni jambo ambalo Zari itabidi ajifikirie zaidi na hajue kabisa kwamba linaweza likawa lina madhara baadaye, hivyo hairuhusiwi. Na watu wengi wanasema kwamba Zari, tunakuomba sana uweze ukatuomba msamaha kwa sababu kitendo ambacho umekifanya si jambo zuri na si tamaduni za Kiafrika hapa. Kwa kukisi mtoto wako kwenye shavu ni jambo la kawaida kabisa, lakini kumkisi mtoto wako mdomoni, hilo ni jambo ambalo si zuri na ni jambo ambalo alishauriwi kabisa. Hivyo watu wengi wanasema hapa Zari umezingua. Basi tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hans HD, tukutane na utaandika comment yako hapo chini, na see you next time.